Lakini ninachotaka kukwambia ni nini? Ninachotaka kukwambia bwana, usioe au kuolewa kwa sababu sio jambo la mchezo mchezo kwa ajili tu labda ya kufanya mapenzi. Yaani umeoa kwa ajili hiyo tu. Lakini usioe ama kuolewa kwa sababu umri umekwenda. Unaona umri sasa unaingia miaka ya mingapi? Sema ngoja nioe kwa sababu umri umekwenda. Usioe kwa kufanya hivyo au kuolewa. Huenda ukaja kujutia baadaye. Lakini usioe ama kuolewa kwa sababu umri unaruhusu kufanya hivyo. Lakini pia usioe ama kuolewa kwa sababu upo mpweke. Yani kama mimi hapa unakuta sometime natoka hapa saa 6 naenda kuandaa msosi. Naenda kuandaa msosi saa 6. Watu wengine tayari washalala. Sasa baada ya kuona umekuwa mpweke kwa muda mrefu unasema huu upweke huu hapana. Mimi nataka nikitoka saa 6 kazini basi nikute msosi huko kwenye hotpot pale, mimi napakua tu napiga msosi nalala. Sio kuanza kuandaa kama Yuzzo. Sasa ukiona umekuwa mpweke namna hii ukasema ngoja nivute jiko, usifanye hivyo kwa sababu tu kwamba umekuwa mpweke. Lakini pia usioe ama kuolewa kwa sababu kwao wana hela. Yaani baada ya kuona tu mtoto akishua ameingia kati, anasema sasa huyu lazima nivute haraka haraka kwa sababu kwao zipo, ngoja nivute, itakuja kutokea puani ndugu yangu. Lakini pia usioe ama kuolewa kwa sababu tu kwao kuna hela. Kama nilivyokuambia. Lakini pia usioe ama kuolewa kwa sababu unahitaji mtu wa kuwa naye ama wa kusapoti kwa ajili ya mambo yako ambayo unayafanya. Usifanye hivyo kwa sababu na yenyewe sio jambo jema. Lakini pia usioe ama kuolewa kwa sababu kakwambia kuwa ana mimba yako. Yaani anasema we, nina mimba yako sasa hapa, yani utake usitake lazima unioe. Usifanye hivyo kama haujapanga basi, maana anayepanga sio wewe ama sio mimba ile ambayo umempatia. Anayepanga ni Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo usioe kwa sababu hiyo kwamba labda ana mimba yako sasa na wewe uvute ndani, au kwa kuwa una mimba yake. Sawa bwana. Lakini usioe ama kuolewa kwa sababu hutaki kumkosa mtu huyo. Yani wanasema piga au garagaza. Sasa ili nisimkose lazima nimchukue haraka haraka. Usioe ama kuolewa pia kwa sababu familia yake ina uwezo kama nilivyokuambia. Lakini pia usioe ama kuolewa kwa sababu umependa wazo hilo. Yaani umependa wazo la kuoa ama kuolewa, kitu cha kawaida tu kama nilivyosema kwamba unaweza ukaamka usiku umeota asubuhi ukaoa. Sio kwamba umewaza tu umeamka asubuhi unaoa, hapana, usifanye hivyo. Lakini pia usioe ama kuolewa kwa sababu unamhurumia. Yaani unamhurumia, da ngoja nimuoe kwa kumhurumia. Usioe ama kuolewa kwa sababu ya kabila. Sasa sijui mimi kabila labda Msukuma, sasa na mimi lazima nivute Msukuma. Mapenzi ni popote. Lakini pia usioe ama kuolewa kwa sababu unapenda watoto. Yaani unatamani kila unapopita mtaani unakuta watoto wanacheza, unatamani na wewe uwe naye, basi unaoa kwa ajili hiyo ili na wewe uweze kupata mtoto. Usifanye hivyo pia. Lakini pia usioe ama kuolewa eti umependa gauni zuri la harusi ama suti. Lakini pia usioe ama kuolewa kwa sababu marafiki zako wote wameoa au kuolewa. Na hii waga watu wanakosea ama tunakosea sana. Baada ya kuona washikaji zako wote labda umepiga nao kidato, wote wamevuta ndani, alafu wewe bado unasubiri subiri, unawambia nitasubiri kama Jux. Lakini watu baada ya kuona amebakia peke yake, anaona anafata mkumbo na yeye. Usifanye hivyo kwa sababu baadaye inaweza ikawa mbaya. Usioe pia ama kuolewa kwa sababu ya cheo cha mtu, elimu yake, magari aliyonayo, majumba ya kifahari. Haya yote huenda yakawa ni baadaye yakawa majuto kwa upande wako. Lakini oa tu ama kuolewa, sawa. Haya yote niliyokutajia usifanye hivyo, lakini oa ama kuolewa kwa sababu ya kutimiza hatma ya moyo wako na utaratibu unaostahili mbele ya Mwenyezi Mungu na wanadamu.
Hilo ndo la msingi. Kama unahitaji kuoa ama kuolewa, ama wewe ambaye tayari umeshaoa, basi nadhani umeoa, ama matumaini yangu ni kwamba umeoa ama umeolewa kwa sababu ya kutimiza hatima ya moyo wako na utaratibu unaostahili mbele za Mwenyezi Mungu, lakini pia mbele ya wanadamu. Omba kwa Mwenyezi Mungu. Kama wewe haujaolewa ama hujaoa, basi omba kwa Mwenyezi Mungu akupe.